What?
Tumebarikiwa kuwa na Dr. Hassan Mganga. Yerewi tulikuwa tunaongea naye hapa, mimi na Yusta na Asha tuko Dokta kweli? Serious kabisa.
Ya dunia mengi.
Anaambia yani yeyote anayekuja kuniona mimi awe na uhakika tatizo lake kuishni, yani limeisha.
Kwisha habari.
Kwisha
Kwa sababu nina uwezo wa namna tofauti tofauti. Yani nina uwezo wa kukuangalia hivi nikajua mwaka uliozaliwa, tego lilotegewa, nani alikutegea, chanzo cha tatizo ilivyokuwa,
Bwana wewe.
na tiba.
tiba nakupatia. Nakwambia sasa.
Sasa mbona kuja ninong'oneza kama hilo jambo unaweza?
Shoga kila kitu. Huolewi, anaanza kuangalia. Okay, chualo mpaka leo. Are you sure you want to know why? Yes, Dr. Hassan, I want to know why. Ambia okay.
Najitoa muwanga.
Ilikuwa uolewe mwaka fulani. Unamkumbuka fulani?
Huyo ndo alikuwa mumeo.
Alikuja, umeelewa? Yule ehe. Sasa hapa kilichotokea,
Ndio.
Waja.
mdogo wako Yusta.
Oho.
Naonekana pale live bila chenga. Dada utanipata na mashoka mimi.
Kama
Yaani nimalize uhondo, dokta yupo, tukirudi ni mazungumzo nyeti kwa wewe mwenye shida, iwe shida ya kiriziki, yani una tatizo kwenye riziki yako, unajishughulisha kazini upati kibali,
Mama, mama, mama. Ndio. Naam. Nyie kuna watu wanapiga kazi, kuna watu wanapiga kazi, lakini pesa mama haieleweki na kwenda wapi.
we yani ndo kwanza likitokea la kutokea unafikiriwa wewe utumbuliwe pale kazini, bosi ana yani bosi hakupendi tu, yani wafanyikazi wako yani,
Ila wanatumika hatari. Uonekani kuna wakati jina
kama haupo
umeelewa?
lako kuna wakati linapotea kwenye listi.
Umeelewa?
alionekani.
Halionekani.
Alionekani. Nyie hivi vitu
Alionekani.
Watu wajanja ofisini wanakutengeneza, mbona unatengenezeka?
vipo. Unaachwa wewe kila siku tu. Mama, yani mama, watu wanaisha kwenye posa tu.
Oho. Ndio.
Posa watu wanakimbia.
Hawarudi tena.
Maeneo matatu dokta. Eneo la riziki, iwe kwenye biashara, iwe kazini.
Naam. Popote pale.
Eneo la mapenzi,
Hapo jamani,
Yuko vizuri.
nyie mistaki, na kwenye maradhi.
mapenzi yanarun dunia. Nyie wanasema hivi, ukitaka kujua umuhimu wa afya, umwa.
Kiboko kwenye hayo matatu. Jamani tutarudi. Ndio. Jamani tutarudi na Dr. Hassan Mganga.
Swali.
Hii haina hata kulala. Moja kwa moja kwa Dr. Hassan Mganga.
Hassan Mganga.
Jamani we are happy. Tuna furaha sana kukutana na wewe.
Halafu ngoja. Mbona hapana Kasimu Mganga? Ni ndugu huyo?
Hata mimi nataka kusema kweli tena.
Labda uko mmoja.
Hamna undugu na Kasimu Mganga.
Kwa sababu anaitwa Kasimu Mganga. Huyu anaitwa Hassan
Na yeye ni Hassan Mganga, alafu
Hassan Mganga.
Mganga, halafu wanafanana.
wanafanana.
Tuambie kwanza kabla hiyo.
Dokta tuambie kabla ya hayo.
Tuanze na hapo.
Kwa kabla ndugu huyo.
Kasimu Mganga mnafahamiana?
Wataalamu wanasema udugu hazina yetu, huwezi kumkataa ndugu.
Ndugu yako kikweli kweli? Au
Mtihani huo.
Bwana bwana.
labda mtoto wa baba mkubwa au mtoto wa shangazi?
Wanafanana kweli.
Naam.
Serious mnafanana mpaka tabasamu.
Si unaona? Mzumu wanafanana.
Yeah.
Tena hapo ninamuona hivyo hivyo anavyocheka hivyo, anaimba ule wimbo wake wa somo.
Yani ndio.
Asa twamwona mwari.
Dokta, jisikie huko nyumbani tafadhali.
Ndio, ndio, ndio.
Karibu sana.
Sisi tumefanya kudonoa. Msikilizaji ana shauku tulivyomwambia kwamba Dr. Hassan amekuja kwa ajili ya matatizo yake.
Kwanza ngoja. Naomba kidude cha kuwatajia namba ya simu.
Naam, naam, naam.
Good. Kama atakuwa na tatizo nini?
Jamani, kama utakuwa na swali, uko na shida ambayo pengine ungehitaji ufafanuzi wa haraka haraka hapa muda huu ambao tupo na Dr.
Yeah.
Hassan Mganga kwenye kipindi chetu cha Mamamia, tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0683
0683 80 29 66.
80 29 66.
2966.
Hiyo ndio nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi.
Good, good, good.
Haya, dada, endelea na ile ulimuuliza dokta.
Ehe, maana tumejinasibu hapa. Dokta kwenye mapenzi yumo, dokta kwenye riski yumo, dokta kwenye changamoto zako za kiafya, maradhi yanayokusumbua dokta yumo.
Yumo.
Utaalamu huu dokta, hebu tuweke sawa.
Sawa. Kwanza nafurahi leo hii kuweza kupata nafasi ambayo nimefurahi sana kuweza kuzungumza ili kusudi kuweza kuwafahamisha Watanzania.
Ndio.
Siku zote watu wana kiu, wana hamu, wana matatizo, wanatamani kupata. Naweza nikasema wagonjwa ni wengi kuliko matabibu. Yaani matabibu tumezidiwa na wagonjwa.
Ndio.
Sasa Mungu anapokupa kitu cha kuweza kusaidia watu, una nafasi ya kuweza kujitangaza ili watu wakuone uko wapi, watu wakuone kile tunu ambayo Mungu amekupatia.
Ndio.
Katika dunia, Mungu baada ya kutuumba kwetu sisi wanadamu ili tuweze kuwa wafalme na wamiliki katika dunia hii, lakini ametuumbia tabaka ya mambo makuu matatu.
Ndio.
Ambayo ndani ya mambo hayo mwanadamu kwa namna moja ama nyingine lazima ayapitie kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, Mungu ametuumbia magonjwa ama maradhi. Lakini tabaka ya pili katika dunia hii, Mungu ametuumbia riziki ili mwanadamu aweze kuishi, aweze kusurvive maisha yake, inatakiwa apate kipato cha riziki.
Ndio.
Lakini tabaka ya tatu, Mungu hajatuacha hivi hivi, katuumbia pia mapenzi.
Naam.
Ndani ya mapenzi ya haya, ili uwe sababu ya kupatikana vizazi, uwe sababu ya kupatikana utulivu wa nyoyo zetu.
Oh. Ndio.
So baada ya yote haya lazima upate utulivu.
Kweli.
Sasa kwa namna hiyo ndio maana Mungu ametuumbia jinsia mbili. Hizi jinsia hizi ziweze kutegemeana, ziweze kuishi pamoja, lakini pia ziweze kufanya maendeleo yao ya kijamii kiujumla.
Ndio.
Sasa mwanadamu, matatizo haya huwa unaposhikwa na shida au matatizo, hakuna kukusaidia zaidi ya mwanadamu mwenzio.
Ndio.
Kweli.
Uweze ukapata shida ukaenda kwa mnyama. Huyu huyu mwanadamu ambaye Mungu ametuumbia matabaka tofauti, kwamba Mungu kuna mtu amemuumba iwe ni sababu ya kusaidia watu wengine mambo yao. Ndio maana unakuta kuna vipaji vya aina mbalimbali. Kuna vipaji vya wanamuziki, kuna vipaji vya artist wachoraji, lakini kuna vipaji vya utabibu ambao vya kutibu matatizo ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa na jambo hilo, kaliona siku ya leo niweze kulisemea ili Watanzania waweze kufahamu na kunifahamu mimi nipatikana wapi, niko sehemu gani, asili yangu niko wapi.
Sawa sawa.
Na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Dr. Hassan, umetaja haya matatu haya.
Ndio.
Mapenzi, maradhi pamoja na riziki.
Na riziki.
Ndio.
Sasa natamani kwenye kila moja utupitishe. Kwa mfano tukizungumza mapenzi, wewe hasa tunakukuta wapi?
Sawa sawa.
Labda kwenye migogoro ya ndoa.
Ndio.
Au labda kwenye changamoto ya kutokuoa au kutokuolewa.
Ndio.
Tunapotaja riziki, tunakukuta wapi?
Ndio.
Changamoto za ajira au kwenye biashara zaidi. Tukija tukisema swala la nini, sijalitaja, kuna mapenzi, riziki na maradhi.
Ndio.
Asante Ashakur kunikumbusha. Maradhi tunakupata wapi zaidi? Kwa hiyo tuende moja baada ya lingine.
Sawa, sawa. Tukija kwenye mapenzi kama hiyo.
Tuanze na mapenzi. Ehe.
Kama awali nilivyosema, mapenzi asili yake ni kupendana na kujaliana na kuthaminiana. Yanapotoka mambo haya, unajua kuna hitilafu au kuna doa ambalo liko ndani ya mapenzi yako. Katika mwili wa mwanadamu, kwa faida ya wasikilizaji, Mungu baada ya kutuumba amegawanya tabaka kuu mbili katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Kwanza ameweka kitu kinaitwa nafsi. Nafsi manake ni ule uhai, uzima toka tumboni kwa mama zetu. Baada ya nafsi, Mungu hajatuacha hivi hivi, katuumbia na riziki ambayo inapitia katika vimvuli vyetu, au kwa lugha ya kitaalamu katika nyota zetu. Sasa unapokwama kwenye upande wa mapenzi, ina maana ile nyota yako ya riziki yako imechezewa au imekuwa imeingia itilafu. Itilafu inakuja vipi? Ili upendeke, ili uthaminike, ili ujaliwe na mwenza wako. Na hii mapenzi sio kwa mtu mmoja tu.
Ndio.
Unajua kuna wanawake hawapendeki, lakini hapo hapo kuna wanaume pia hawapendeki.
Ndio. Hawapendeki.
Tabia zao ama tafurani time tu wamefanyiwa.
Nyota bibi.
Waswahili wanasema usiangalie ulipoangukia, angalia ulipo Jikwaa
Okay.
Jikwaa
wapi? Hizo athari kwamba maneno mabaya, machafuzi, nini, hizi ni pale ulipoangukia. Lakini lazima tuangalie sababu ni nini
Okay.
Ya wewe nini
ya
mpaka inatokea hivyo,
Okay.
kuanguka
kwa sababu nyinyi mmekuwa na mahusiano automatic, hakuna aliyewashika mikono mpendane kwa lazima.
Good.
Naam.
Ina maana nafsi zenu kila mmoja ameshabihiana kwa mwenzie.
Ndio.
Mmetongozana, mkaweza kukaa pamoja, mkatoka maneno mazuri sana, hatimaye mkaishi pamoja. Na mapenzi yanakuwa matamu sana mwanzoni. Unaweza kasema sina mwanaume kama huyu, na wala
Sijawahi kuona.
Ndio.
unaweza ukasema sina mwanamke kama huyu.
kama huyu,
Lakini sasa hapa kuna kitu sasa, baada ya kupata faraja hiyo au matunda ya mapenzi yako, sasa ndo pale unakuta ulimwengu sasa unaanza kuchungulia, kwa nini hawa wanapendana, kwa nini hawa wana
Okay.
vijicho vinaanza
ile vijicho vinaanza. Sasa pale tunapoanza ndio kuna kitu unakuta lazima unachafuliwa, na kitu kikubwa kinachochafuliwa ni ile haiba. Katika nyota kuna kitu kinaitwa haiba. Katika nyota kuna mambo manne. Kuna jambo la kwanza, kuna nyota kama nyota.
Ehe.
Jambo la pili, kuna haiba.
Ehe.
Jambo la tatu, kuna kisimati.
Ehe.
Jambo la nne, kuna mvuto.
Kisimati na mvuto.
mvuto
Sasa hapo kabla, ngoja kwanza.
Nataka tuweke
Kuna kabla hujaweka nukta kwenye hilo, maana ile swali ambalo ametuma msikilizaji hapa anasema habari za hapo mjengoni dokta pamoja na watangazaji.
linahusiana hapa,
Yeye anaitwa Gerson, amesema yeye ana tatizo la kutodumu na mpenzi, kila anayempata huwa wachukui muda, lazima waachane. Sasa kwa haya, kwa ule msingi ambao umeujenga kwamba nafsi, nyota, ukataja hivyo vipengele vinne, mtu kama huyu inaweza kuwa nini?
mvuto
Maana kila anayempata
amedondokea wapi?
Dokta, kazi na dawa, tupate kwanza burudani kidogo,
burudani.
Asante.
alafu tutarudi.
Vizuri.
Tukirudi tunaanza naye.
Vizuri.
Naomba nikiri kuna kitu umenishtua.
Habari ndio na mimi nimejua wapi uliposhtuka. Nimejua.
Umejuaje? Shoga nitakusu.
Mapenzi yameongelewa, mapenzi sijue.
Nyie, tuanze na maswali.
Sinajua tu unataka urudishe muda nyuma. Sasa kuna lile swali tulimwachia dokta hapa.
Sawa. Dr. Hassan Mganga.
Sasa kuna mengine naomba niongeze mengine ili akiajibu naona kama vile anaendana.
Sawa. Sawa.
Huyu hapa anaitwa Agnesi, anasema kila akipata mpenzi anakuwa na uwezo kifedha, ila mara nyingi huwa hawamtimizii mahitaji kama mpenzi. Uwezo anao lakini kwenye kumtimizia hawamhudumii.
Hahudumiwi tuseme.
Huyu anasema habari mama Mia.
Na hakuna mwanamke asiyependa kuhudumiwa.
Jamani mimi nipo na tatizo la kihisia. Yaani toka kuzaliwa kwangu sijawahi kusikia touching. Yaani hata nikiwa kwenye tendo na mume wangu namsindikiza tu. Anasema lakini mimi si chochote. Huwa nasikia tu watu wanasema na ameolewa jamani, anasema nisaidieni, dokta nisaidie.
Okay.
Huyu mwingine anasema dokta, napenda nikuulize. Mimi mke wangu kila nyumba tukihamia lazima atokee mtu amchukue bila sababu. Isitoshe mke wangu sio mtu wa maneno mengi wala hana marafiki zaidi yangu mimi na watoto wake.
Yaani anamchukua kivipi? Anakuwa mpenzi wake?
Wana overtake.
Anamchukua au anamchukia?
Hebu angalia vizuri.
Amchukie. Yaani mtu anamchukia tu bila sababu.
Okay.
Sasa la mwisho ili tuanze kuyajibu, Adam Ramadhani kutoka Gairu Singida anasema ni elimu nzuri sana hiyo inayofanya tuipate kwa ajili ya kustawisha mapenzi yetu. Haya, tuwasaidie hao kabla hatujaziangalia nyingine.
Good, asante. Yeah. Tunaanza na yule wa kwanza
Sawa.
Ambaye yeye kila akipata mpenzi yani hawakai sana,
aliyesema
Hawadumu yani.
anaachana.
anaachana nao.
Ehe.
Labda ningependa kufafanua kidogo katika kipengele hiko kwamba mtu mahusiano yanakuwa hayadumu, yanaishia njiani.
Naam. Ndio.
Nirudi pale pale katika msingi wa mapenzi, haiba yake imechafuliwa. Kwamba nikisema haiba, kwamba mapenzi hayana jinsia, yaani iwe mwanaume unaweza ukachafuliwa, iwe mwanamke unaweza ukachafuliwa.
Ndio.
Sasa kesi ya huyu bwana manake ni huyu mwanaume analalamika hilo, si ndivyo eh?
Ndio. Ni mwanaume huyo.
Huyu mambo yake, haiba yake ya mapenzi haiko vizuri, manake katika ile nyota yake imechafuliwa, nyota yenyewe imechafuliwa, haiba yenyewe imechafuliwa, kisimati chenyewe,
Smart.
Ndio, na mvuto ulisema.
unaona na ule mvuto wa kupendwa, kwa sababu haiba ndio tuseme ni dira ya mapenzi.
Naam.
Dira ya mapenzi ni haiba, yaani haiba hiyo inatangulia mbele.
Mapenzi si uzuri. Nataka niwaambie watu.
Ndio.
Unaweza ukawa mzuri kweli kweli.
Tatizo ikawa nyota.
Unaweza ukawa handsome. Sawa eh?
Ndio.
Lakini usipendeke.
Sawa sawa.
Na mapenzi asili yake yako ndani ya moyo. Sawa eh? Ile natural ya mapenzi ya Adamu na Hawa na wazee wetu namna walivyopendana.
Hawa.
Kwenye shida wamo, kwenye matatizo wamo, kwenye misukosuko yamo. Ina maana kuna kitu kikubwa chenye power, chenye nguvu kilichobeba ndani ya moyo.
Kwenye moyo. Okay, kwa hiyo anayekuchafua anakuchafua, yani mtu hajisikii kukuingiza kwenye moyo wake.
Ina maana kuchafuka.
Wanakuchafua hata waja tu wengine, sio huyu aliyekupenda.
Sio ndo nasema, yani mtu anayekuchafua anakuchafua taswira yako kama ulivyosema, anakuchafua mvuto, yani mtu hapati nafasi ya kukuweka kwenye moyo wake.
Asante.
Exactly.
Mwanzo mlikuwa mnapendana.
Lakini baadaye anaanza kuona uvutii.
Mwanzo mlikuwa, lakini baadaye anabadilika. Sawa. Unaweza mfano mwanaume umetoka umerudi kazini. Wakati umetoka mke kapumua, ndo anaona afadhali alivyotoka.
Nasema afadhali.
Anashukuru.
Hii ndio mama yangu.
Lakini akirudi, yani kama kuna kitu umepampu ndani ya moyo wake kilichobeba mapenzi ndani ya moyo, moyo unakuchukia, unaona
Sura anaikunja.
Oh.
hakituko, nani kaingia huyu, vitu kama hivyo. Unaona eh? Sasa unapokosa ule mvuto wa mapenzi, sawa, automatic hata tendo lenyewe la mapenzi haliwezi
Haliwezi kuwa.
Huwezi kulipenda, utalichukia pia.
Okay, na umekutana na kesi kama za hivi watu waliochafuliwa?
Ngoja kwanza. Kabla hajataja hizo kesi, naomba mimi naomba unajua huku naomba niwakumbushe kitu kimoja kabla hajataja hizo kesi.
Time.
Jamani, Dr. Hassan Mganga huyu ni mtaalamu wa tiba asili kutoka Tanga Pangani. Lakini anapatikanika. Maana kuna wengine bwana wana matatizo, kuna message huku nimeshindwa kusoma hewani.
Kwa hatuwezi kutibiwa hapa, lazima apate
Umeona? Yani tu nimeshindwa tu kusoma. Sasa ili apate kujieleza vizuri, unaweza ukamtafuta kwa nambari hizi ambazo tunakupatia hapa.
privacy.
Good.
Sasa subiri amalize kipindi, maana wengine tena ukishataja tena unaweza kumpigia.
Anapiga hapa hapa.
Akimaliza kipindi, nambari ambazo unaweza kumpigia ni 0753
0753 66 53 88.
66 53 88. Na rejea tena 0753
0753 66 53 88.
66 53 88. Nambari nyingine ni 0717
0717 56 53 88.
56 53 88. 0717
0717 56 53 88.
56 53 88.
Naweza nikaendelea eh?
Haya, twende kwenye swali. Naam dada.
Ehe, Dr. Hassan Mganga, nichotaka kufahamu kwenye kesi ambazo za watu waliochafuliwa, ulikutwa yani mtu anachafuliwaje?
Ndio.
Labda amepakwa majivu au kapakwa kinyesi au yani mtu anakuwa anachafuliwaje?
Maana ikiwa wanasema wanaikiwa sura mzee.
Ndio nitaka kujua hapo.
Kinachochafua ni ushirikina.
Oh.
Kwamba katika ulimwengu huu tuliokuwa nao kuna ulimwengu umegawanyika tabaka
mbili.
Mbili.
Kuna tabaka ya shetani na tabaka ya kimungu ya kiroho.
Ndio.
Hili lazima wanadamu tulifahamu, hatuwezi kukwepea. Ushirikina miliki yake ni ushetani. Hakuna msaada wa Mungu. Mungu ametuumbia tupate raha, tupate furaha, tupate faraja.
Ndio.
Shetani apendi ile tunu ya Mungu aliyotuumbia tuweze kuwa nayo. Sasa kuna wafuasi wa shetani ambao wapo katika wanadamu,
Wapo katikati yetu, wanatuzunguka.
naona Kwamba ushirikina unaanza vipi? Kwanza ile yani kuwa na wivu au choyo
Ese.
au hasadi ndani ya moyo wako.
Umeona mwenzako kule anafanikiwa,
Kwa nini huyu anapata?
Wewe upendi, unachukia.
Ese.
Kwa nini? Ile neno kwa nini, moja kwa moja tayari nafsi yako ishabadilika.
Mamangu anasemaga kwa nini mwanzo wa ugomvi.
Naona kwa nini? Kwa hiyo hiyo ndo chanzo cha. Kwa hiyo mtaji wa ushirikina Maana yake kwanza ni chuki.
Ndio.
Lazima kwanza uwe na moyo wa chuki, uwe na roho ya kuchukia. Kwa hiyo unapokuwa na huu ndo mtaji wa kwanza kwamba lazima uweze kumzuru mtu.
Ndio. Kwa hiyo akienda kwa mtaalamu anaharibu nyota, anaharibu mvuto, haiba. Sasa unakuwa ndo kuishne tena.
Yani
ndio hiyo mama, wakija siku mbili wanaondoka. Wakija mama siku mbili wanaondoka.
Bwana.
Kwa hiyo unaposema kwamba je, unachafuliwa kama matope? Hapana. Hapa inatumika elimu ya kishirikina kukuchafua wewe.
Hatari.
Haiwezekani.
Inapotumika dada Rita kwamba hebu tuangalie dada Rita nyota yake iko vipi?
Bwana.
Hebu ishushe hii nyota.
Astaghfirullah.
Hebu izibe, iwekee kiza asionekane.
Nyie.
Sasa
Ushangaa dada mzuri muonekane nao lakini
na kule anachukua majina yako tu au picha yako, maana tunapoposti kwa Insta.
Darasa usiache kupost.
Siachi.
Hapa mambo mawili.
Siachi.
Linatumika jina, lakini baada ya jina ndio inavuta ile taswira yako ya picha yako.
Jina lishatajwa mama, picha jitokeza.
Yenyewe
Kwa hata usipoposti ni bibi watakupata.
Naona Kwa hiyo vitu hivi vipo na vinatendeka kwa jamii. Lazima tuweze kuvielezea namna gani jamii inapata msaada.
Sasa hebu tumsaidie na yule Agnes. Yeye anapata wapenzi akiwapata. Mashallah, Mwenyezi Mungu kawajalia kipato. Ila sasa
walikumhudumia. Na raha ya mapenzi kwa mwanamke.
Unajua na mwanaume kipato anacho.
Eti jamani, kwa nini ajisikii kukuhudumia?
Huyu bibi yeye.
Kismati chake maana yake kimeziba.
Ndio.
Kismati ni kupewa.
Naam. Ana kismati yule.
Kismati kuhongwa.
Jamani.
Unapokuwa hauongwi. Maana yeye kismati kimelala.
Kimeharibiwa mtume arabi.
Mama, kila mwanadamu anacho kismati.
Baba ndio hiyo.
Tumeomba wote na vismati.
Unaona dada Rita, inawezekana mtu akwambia lunch. Twende tukale lunch.
Kismati bibi hicho.
Jamani.
Hata kama ina msuto ndani yake lakini kismati.
Sasa kuna watu pale pale inawezekana mtu kwa nini dada Rita akatolewa lunch?
Mimi nimebaki hapa nimechunda.
Tayari mimi baki. Kumbe usema bahati ya mwenzio usilalie.
Mlango wazi.
Hii ni kismati chake tayari kimewaka.
Bwana.
Kwa hiyo na maana mtu anapokuwa na vismati vimegawanyika, kwa sababu tumekaa kwenye uga wa mapenzi.
Naam.
Tumewagusa watu wengi kwa sababu jamii ya pwani mapenzi ndio asili yetu.
Dr. Hassan unatokea Tanga.
Mapenzi jamii ya pwani ni mapenzi ndiyo jamii yetu. Kwa hiyo unapozungumza kwa kweli tunawagusa watu wengi sana.
Ndio.
Sasa hivi dada Rita, na kwamba usiombe likufike. Yani unapokuta la mwenzio usiombe likufike.
Yani hicho unachosema wewe, msikilizaji wetu mmoja hapa Mama Abu kutoka Amboni Tanga. Anasema yani somo usije ukachafuliwa nyota. Mvuto aisee. Usiombe utachukiwa mpaka na watoto wadogo. Ina maana anasema hivi huenda ikawa yameshamkuta.
Yamemkuta, Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Sasa kabla hujaendelea naomba nakumbushe tena watu nambari za simu.
Nambari za simu.
Jamani, kama uko na shida ya maradhi, uko na shida ya mapenzi mvuto umeharibiwa, kismati kimevurugika, haiba nayo haipo, we muone tu Dr.
au riziki,
Hassan Mganga anashughulika na hivyo vitu.
Ndio.
Wasiliana naye kupitia namba 0753
0753 66 53 88
66 53 88 0753
0753 66 53 88
66 53 88 pamoja na 0717
0717
56 53
56
53 88 0717 56 53 88.
88 0717 56 53 88
Ehe, kuna kitu ulikuwa unafafanua kuhusiana na kisimati hapo kwamba ndio kinaharibiwa kama unajikuta uhongo. Maana sio kwamba unakosa wanaume, wanaume wanakuja lakini wanataka tena wewe ndio
uwahonge labda.
Wakati mimi mtoto wa kike anahitajika kutunzwa. Sawa sawa. Kwa hiyo wanachokifanya ndio wanachukua hilo jina na wanaenda kuizima nyota yako. Okay.
Mimi nitaka niwape faida watu.
Naam.
Awali Nilizungumza kwamba wagonjwa wako wengi kuliko matabibu.
Ni kweli.
Najisemea mimi mwenyewe kwa nafasi yangu kwamba taaluma zinatofautiana.
Ndio.
Ni kweli.
Kila mmoja Mungu ana kipaji alichompa. Kipo kitu ambacho kitaweza kusaidia watu. Na la kwanza, mimi huwa sijisifu sana. Sifa yangu kubwa ni kile kitendo au ile huduma nitakayokufanyia wewe itakuwa ni sababu na itakuwa bendera ya kunitangaza kwa wengine.
Naam.
Oh.
Ndiyo sifa hiyo. Kwa sababu taaluma huwa inatangazwa.
Wow.
Sawa.
Mimi nimefanikiwa sehemu fulani, nenda pale utafanikiwa.
Utasaidika.
Kwa hiyo hamna aliyekuja kwako akafeli.
Kwa uwezo wake Mungu, kwa sababu unapofanya jambo la kweli, penye ukweli pana msaada wa Mungu.
Dr. Hassan Mganga. Wow. Ndio.
Uongo ni shetani. Ndio maana nikasema tabaka ziko mbili za dunia. Kuna ulimwengu wa shetani na ulimwengu wa kiroho wa kimungu.
Ndio.
Kwa hiyo uongo Mungu haupendi.
Naam.
Lile usiloliweza liweke wazi.
Yeah.
Dada Rita, hili liko nje ya uwezo wangu.
Ya uwezo wangu.
Hakuna aliyepewa vyote vya dunia.
Ndio.
Sawa eh? Manabii waliweza, nabii mmoja alizungumza na Mungu, sauti ya Mungu alikuwa anaisikia, lakini vingine Mungu hakumpa.
Ndio. Yeah.
Sawa eh? Kwa hiyo hii ni fundisho kwamba unapopewa kipaji Mungu anakupa vitu baadhi ambavyo vitasaidia na kuna vingine ambavyo viko nje ya uwezo wako unavisema.
Ndio. Sawa sawa. Dokta,
Pale kuna Mungu ambapo anakuwa na msaada.
kuna vitu umevichokoza na muda umeenda. Hivi kwani wiki ijayo hauwezi kurudi dokta?
Nakwambia na huku message, yani na huku message zinamiminika
Tarudi.
Tafadhali bwana.
hatari. Yani na huku message mimi naomba tu niwaambie
Kweli.
Natamani kila wiki.
karibu sana. Sisi tunakukaribisha kila wiki na tunaamini yani hapa tupa, yani hapa leo unajua leo kuzungumza kwa uchache na mimi naona leo kazungumza kitu kimoja tu, mambo ya mapenzi.
Yeah. Sana.
Na hayo mapenzi yenyewe hajayamaliza.
Bado kwenye riski.
Na mapenzi yenyewe bado hajayamaliza. Sio, unanielewa vizuri?
Mwenzangu, bado tujaja kwenye riski.
Pande.
Na huku mama watu maswali kama yote. Sasa jamani, hatuwezi kusoma SMS zenu tukazimaliza.
Sasa tuna
Maana wakati nao ni ukuta. Sasa sisi tunaomba tuwapatie mawasiliano ya Dr.
Ndio. Nambari za simu. Hivi ofisi iko wapi, Dr.
Hassan Mganga kwa hapa Dar es
Hassan Mganga?
Mimi kwa hapa nimefanya makazi maeneo ya Kigamboni.
Salaam. Naam.
Okay.
Tuko karibu hapa. Kwa sababu uzuri wa Kigamboni inakusanya Dar es Salaam nzima.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Hakuna asiyejua Kigamboni.
Sawa sawa.
Yeah.
Ina maana ukitoka ukifika Kigamboni utapanda pantoni shilingi 200, lakini sasa hivi kuna kadi ya system ambazo unakuwa unaweka una skani.
Naam.
Ukifika pale ukivuka utapanda bajaji zinazokuja maeneo ya PC.
Baada ya Okay.
PC ni kuna bajaji maalum zinakuja PC. Ni vyema ukapanda bajaji zinakuwa zinakuweka moja kwa moja kwenye location pale.
Good. Sawa.
Ndio.
Lakini pia anateremkia PC Center apige simu.
Anateremkia, ndo eneo linaitwa PC. Akishafika PC, okay, good.
Lakini iko karibu pale.
Hapo kuna mtu anakuja kumpokea. I say, Dr.
Sasa kama utakuwa
Iko karibu.
Hassan.
pengine labda hujaelewa vizuri, tunaomba tukupe namba hizi uwasiliane na Dr.
Nambari za simu, yeah.
Hassan Mganga. Huyu ni mtaalamu wa tiba asili kutoka Tanga Pangani. Matatizo yako yote yanakwenda pale kutatulika. Mtafute kupitia namba 0753
Fasta fasta 0753
0753 66
66 53 88, 0753
66 53 88 0753
0753 66
66 53
66 53
53
88, pamoja na 0717
88
0717
0717 56
56 53
53
53 88 0717 56 53 88.
88, 0717 56 53 88. Namba za Dr. Hassan Mganga hizo.
Jamani, mpigieni tu mtafuteni, ila tunaamini wiki ijayo Alhamisi anaweza kawepo hapa
Ndio.
Tutakuwa naye inshallah khair.
tena kutusaidia. Jamani, kesho.
Labda neno moja la mwisho ningependa niwape faraja wanaotusikiliza au jamii kwa ujumla.
Sawa.
Siku zote kwenye mitihani, matatizo, usiyakatie tamaa.
Basi inatosha, message
Sawa sawa.
Inatosha.
sent.